Karibia kufika, lakini ikifika miaka mitatu minne mitano mbele huko tulikuwa tuna hata wa Marekani wa Ulaya wenzetu ilikuwa tushapita. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma kwamba kuna mabondia wanatoka Marekani wanakuja kucheza Tanzania hapa. Yote ni nani? Yote ni Azam, kwa sababu wanatoa usimamizi mzuri na support, kutusupport mabondia, na ndio watu tunafanya mazoezi sana, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi, tunaamua kufanya kazi, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi ambayo kabisa tunajua kabisa inatupata kipato chetu. Tunaomba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba serikali yetu jumla kwa nzima kwa ujumla, tunaomba mtusaidie sisi mabondia, sisi vijana tunataka bado tuendelee kupeperusha Tanzania yetu, bendera ya Tanzania, Tanzania iweze kujulikana kimataifa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tunaomba sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tusaidie kwa hilo, na akiwepo na waziri wa michezo, tunaomba ili swala bwana mlimalize, turudi kwenye mchezo wetu. Sasa hivi tunafanya mazoezi, hatujui tutacheza mechi lini. Isiwe kama zamani tunategemea kwenda kucheza mechi Ulaya tu, Ulaya tu, tena Ulaya mechi nyingi za kwa kupigwa, sio kwenda kushinda. Kwa hiyo tunaomba tu mchezo wetu wa ngumi uendelee. Azam TV muongee nao, serikali yetu muongee na Azam TV warudishe mchezo wa ngumi, au wengine ambao wameingia ingia tu from nowhere hawajulikani walikotokea, ngumi zimeshawashinda ila nataka kutuharibia wote. Na vile vile pia commission ya ngumi, tunaomba kitu kimoja ambacho mapromota ambao wanajiita mapromota ambao wanaingia ingia katika michezo ambao kutoka kutuharibia mchezo wa ngumi, tunaomba afutwe, kwa sababu hamna mtu kujiandika kujiita yeye promoter afu hajawahi kuandaa hata ngumi hata moja, afu ajiite promoter. Na vile vile sheria ya promoter inabidi ukalipie kule kwa msajili kule BMT, ulipie kila mwaka, ulipie kibali chako kwamba ni promoter ijulikane. Lakini sio unajiita promoter hata hujui hata kodi ya serikali inalipiwa vipi, inafanywa vipi, afu unajiita promoter. Sisi hatutaki mambo hayo, hatutaki mtu haribie mchezo wetu. Tunaomba mchezo wetu usonge mbele. Azam TV tunaomba radhi sana kwa watu ambao wametuingilia katika mchezo huu. Bakhresa tusamee sisi. Pia tunaomba tu serikali yetu ikae yamalize haya, turudi kwenye mchezo. Asanteni sana Watanzania na serikali yangu nzima kwa ujumla. Asanteni sana. Na mpaka leo tunaona kama tunataka kurudi tulikotoka mwanzo. Kwa hiyo tunachoomba serikali yetu itusaidie hilo. Wamalizane swala hili na Azam, waongee na Azam, Azam warudi katika kuonyesha mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni jasho ambalo tunapigana sisi wenyewe vijana ambao tumejitolea, hatuna kazi nyingine za kufanya, tumeamua kucheza ngumi. Na kuna wengine walikuwa wakabaji, waliamua kuachana wakabaji, wakaingia katika mchezo wa nini? Mchezo wa boxing. Kwa hiyo leo hii tena mtu unabidi unakumkatisha tena malengo yake. Kwa hiyo inakuwa mtu unamrudisha mbali sana. Na tukisema bila Azam mchezo wa ngumi hatutofika popote, tutakuwa ndio ushapotea. Kwa sababu watu wengi Ulaya, watu wengi sana Tanzania nzima, ngumi zikichezwa kila sehemu, hata mikoani wanapata kuangalia. Sio mpaka kama zamani mtu atoke mkoani Iringa, atoke Mbapi, Tanga, Mbeya aje kuangalia ngumi Dar es Salaam, hapana. Ilikuwa tu ni kiganjani, mtu anaangalia, wanalipia kingamuzi cha Azam TV wanaangalia. Kwa hiyo leo msimamo wakatisha hao, tutapoteza udhamini wa watu wote ambao wanadhamini katika upande wa ngumi, na vile pia tutapoteza future za watu, kwa sababu sisi tunapigana ngumi tupate katika maisha yetu, tujikimu katika maisha yetu, na vile pia tuitangaze nchi yetu kupitia ngumi. Na mpaka sasa hivi Azam imetutangaza sana, tumeutangaza sana mchezo wa ngumi duniani kote, unajulikana. Na mpaka sasa hivi ukiangalia Afrika nzima, yani Tanzania ndio iko namba 1 sasa kwa kuandaa mapambano ya ngumi ambayo ya international.